Kuna hadi lebo tumeanzisha. Naweza zoom karibu hapa icheki hiyo lebo hii. Hii ni Mjengoni. My name is Cornelius. I go by Bobo. That's my artistic name. So hii journey kama for art nilianza back then when you know art ni kitu una grow nayo, like it is in you, yani umekuwa ukiona things so ukifanya hivi na hivi, then you start like uki build up your skill, apprenticeship and so and so ukiendelea. So for me growing up as an artist, kulikuwa na so many challenges, lakini you know how to deal with them, eh? Alafu how to communicate your feelings to the people na nini. Maybe you can communicate in artistic way. At some point no one understands, but at least the message iko conveyed, eh? So nimegrow hivyo nika high school life, yani primary, secondary, college nikajoin in Buruburu Institute of Fine Arts, did graphic design there. So after that I was doing graphic design, but the journey for tattooing and graffiti, airbrush, it was still in me. I was still practicing the skill na kui master the craft. So after finishing, completing my studies in BIFA, that was during the COVID, that's when now I started venturing into my craft mostly, which is tattooing and doing graffiti and airbrush. So I can say maybe my journey in tattoos, like experience wise, I can say is like 5 years, but career wise is 3 years. So until now, the journey mostly, before, when you are growing up, you need to have a mentor. You need to have someone who you are looking up to, so that you grow your skill. Yeah. So I back there during the COVID process, I met my real G called Eliamin. I can say my alianzisha the Eliamin Inc. So we started doing work with him. We collaborated this and this, doing graphic design. You see, like designing graffiti, you need also graphic skills also. So you see, like joining forces, yeah, we combined each other skills na nini na nini, as in the way mi nilikuwa niki master the process of graffiti and tattooing also. So until hadi now, the journey of tattooing ndio nimemaster sana. Even graffiti niko poa, yani kila kitu niko fresh sana.
So maybe I can ask, maybe apart from maybe tattooing, sijui kama unafanyanga history ya mat culture ama maybe hiyo matwana culture ama nduthi vitu kama hizo.
Oh, okay. Sijai participate in ma art culture kama za ma3, nini za nduthi na nini, but ma3 kidogo kidogo. Mostly nimekuwa nimefanya sana murals za companies. Tumefanya na Safaricom, ingine ni John Walker, tumefanya pia na Progas. So nimekuwa nikifanya hizo ma murals sana sana. So you know like in this art journey, like you know how you should know where to venture in. You know, if most of both of us, if you venture in matatus or maybe nduthi culture, kutakuwa na so lot, okay, I understand kutakuwa na so much competition, which is good, eh? Even to me competition is good, but for business wise kutakuwa na hiyo, unapata kutakuwa na ile naweza sema kitu kama hiyo kujirudia hiyo nini, alafu pia hiyo value hiyo art ndio itakuwa iko juu, but utakuja unakuja in business wise utapata price itakuwa inaenda low kwa sababu kuna a lot of people wanaifanya.
Kujirudia, redundancy.
Unajua kukuwa na minimal of people, tuseme wanafanya craft fulani, price yake hupanda juu ukiangalia ni business wise, eh. Alafu pia kufanya kitu tena poa sana, ukiangalia sahii hata ukikuja ukiangalia graph ya nini ya art culture saizi ya matatu, eh. Ukienda kuangalia hapo utapata bei yake imerudi chini kuliko ya before. So kwa sababu unapata most of the guys, mtu akigrow akifanya kama ni graffiti ama nini, kwa mindset anakuwa amefikiria mat culture, matatu culture, of which sio mbaya, but you need to venture out in other businesses, eh. Try kuangalia, okay, unaweza fanya yenyewe mat culture, unaweza fanya nini apart from matatu culture? Sababu ukiingia kwa hiyo industry lazima kuna wase walikuwa wanafanya before. Na mimi nikiingia kama kwa hiyo mat culture, kama bado ni mimi upcoming, kuna kitu naweza fanya, kitu mostly si hufanya, kitu mostly hufanya mtu anapunguzanga price ndio hit customer, na of which hiyo ni kuumiza ule mtu alikuwa kwa hiyo industry. So of which si pia si poa sana vile. More so according vile wase wengi walilearn this industry, walilearn bila kulearn entrepreneurship na business, eh? So unapata hiyo kitu ina affect sana artists, eh? So kukuwa different na yani unique ni kitu poa sana.
Unaona hiyo ni game msee anafaa kulearn. So is that a challenge maybe in this industry?
Yeah, okay, that's a very big challenge. Mostly mtu akifanya job na ajui vile ana balance hiyo do ama ajui process vile anafaa pange do. Unajua ukipata do unafaa upange kwanza, uangalie biz, upate hiyo do iweke kwa biz. Aya, pia, kitu ya kwanza ni biz, kitu ya pili hiyo do, sasa hii ni ile ya kwanza ni biz, si ndio? Hiyo biz imesimamia rent, imesimamia kama tuseme kuwa na any challenge kwa shop, maybe shop yako unafaa ufanye repair ama nini ama. Alafu ya tatu ni ile sasa ni do kama financial, yani inakusustain. Alafu sasa kuna ile profit. Profit ndio unapata msee anaweza save. Yeah. So kama mtu ajui kitu kaa hiyo is a very big challenge. Alafu pia kuna kitu ingine wasee husahau kuweka kufanya kama unafanya biz, kama tuseme unafanya biz, for instance mi nafanya tattooing, eh? Kuna before nifanye kama tattooing, kuna mtu analipianga design kwanza. Mtu hata akitoka kule na design yake nini na nini, kuna vile lazima mi ni convert hiyo design ikuwe poa. Lazima nifanye design na siwezi kubali kufanya design ya artist mwingine. Lazima kama ni, lazima tukae naye tufanye hiyo design ikuwe different kwa sababu kuna story na copyright issues. Maybe ukiangalia maybe in this country ndio maybe haiko serious, but in some countries ukienda kufanya kazi ya msee mwingine inakuwaga ni issue. So lazima mtu alipe design kwanza, kisha lipa design tena alafu kuja tukae chini naye, story ya tattoo sasa, alipe saa hiyo kazi yote ya tattoo nini na nini, umenipata?
So vile uliingia kwa hii shughuli, like vile umesema ulianzisha biashara, unaweza maybe tushow biz imekuwaje? Pia number two, like biz iko area gani? So anaweza kupataje pia?
Oh. Oh, biz iko Westlands Woodville Group. Tuko couple of artists, we join forces. So shop inajiita Eliamin Inc. Kwa page ni Eliamin_Inc. Hii ni ya shop. Yeah, hivyo shop iko. Alafu mimi mwenyewe personally niko na account yangu, najiita bobo_ambush. Yeah, hivyo. Hiyo hapo ni IG.
Hapo ndio msee anaweza kupata maybe kupiga biashara.
Hapo ndio msee nipata hivyo, alafu maybe WhatsApp. Yeah.
Oh, very, very, very nice. So maybe mko na any plan maybe ya kufungua branches ama maybe ku upgrade or something within town?
Oh, branches tuko nayo tayari. Hii si peke yake, kuna ingine iko along USIU, kuna ingine iko ni Diamond Plaza, alafu pia kuna ingine iko ni Kilimani. So that's why nimekuambia tuko couple of artists. So Huyu ako hapa, yule ako pale, huyu ako huko, yeah. But when we want to do something like kama kuna kazi imekam, even if kama ni kazi kubwa, maybe someone needs a whole back, all need to join forces, we come, we design, we share ideas, then ni hapo sasa.
Misi mjinga, nina demu hakuna Ivasha, ngimongerera pressure, ambira arenda tetanus na dozi ya polio, na munengera namba ya Airtel, ameseva Mpesa na imoja Subaru Impreza. Anasema ulishindwa kumlia tampon na vile we ni mstabon, unalia lia bei ya condom na ni mamako anaketa, una pesa we ni kabaka mtesa, ufai hata kucheka ukitaka kumteka, buy Subaru impress her. Na kama hutaki kupeana mimba, kisimo sichimbe, mtoto lawama, kisa na maana wewe wa wana nasikia napenda kuteta, puliza tarumbeta, ratis ratis parties, hakuna kutoa na tupanties, nahitaji space, move buda. Sihitaji wakunga, education tools crew dunga.
Hii ni yetu, hii ni show yetu, hii ni logo yetu Eliamin Inc. Hii ndio lebo yetu. Juu pia hapo before nilisema tunafanya pia kila kitu, like in generally branding nini yote tunafanya, graphic design hivyo hivyo. So pia isitoshe pia tunaona tuko na hadi lebo tumeanzisha. Naweza zoom karibu hapa icheki hiyo lebo hii. Hii ni Mjengoni. These are our label tumeanzisha, ni ya manguo, like naweza sema generally, yeah, madikla tu, yeah. Pia tuko na bag hapa, tuko na bag hapa, tuko na bag. Hii ni from Crafa Style. So pia we like pia promote him, ni one of our artists pia designers. These are rimless cups. We do rimless cups, beanies pia tunazifanya. Hivyo tu. Alafu pia kuna hizi masters, jewelries nini. Yeah. Huyu ni OG pale. Alafu pia hapa hivi tuko na ma jewelries na deal pia na silver, gold. Mtu akitaka gold, pete ya silver nini, pure stainless steel nini, kila kitu tuna deal nayo hapa. Generally hii ndio shop. Tuko located in Westlands, Woodville Grove. Instagram shop tupata na Eliamin Inc, Eliamin_Inc. Ukiona unaiona, ukienda ukisearch tu Eliamin hapo ndio umeipata, alafu _Inc. Tunafanya tattoos and piercing, murals, graffiti, digital art, graphic design, branding and all hizo vitu zote. Unaweza tutembelea ukatuvutia, unaweza nivutia hapo kwa 0746628505 WhatsApp, hapo utanipata. Yeah, kila kitu hapo unaniwahi. Yeah.
Juaje Music.
Kwa mayouth naweza waachia hivi mazee. Kwa hii life hauwezi move bila kujituma mazee. Yeah. Hata kama una work smart aje, lazima pia kwa smart lazima ujitume. You should know the tactics na nini, how to deal with people, hivyo na hivyo. Huwezi kaa tu hivyo ukangojea ukapata. Ni hivyo hivyo tu. Hashtag ni kujituma, alafu work together as a team. Ni sawa hivyo. Mjengoni to the universe. Yeah. Yeah.
Young teacher form, young teacher rada, my charge niko fiti, niko na Canadian kush, mina stush, alligator use, NOK rada tunafakurani jango, daily on the road, kufikisha manguango, aluni on the move, sezi stavisha majango, haso mina stoop, sezi angusha form, budenga linishoni.